KTN News.
Nataka kuhakikisha kwamba chama.
Naam, kwa taarifa hiyo ya Patrick Amimo, mtazamaji, sasa tumtambue shujaa wetu wa wiki. Kuna mmoja ambaye anasema salimia huyo askari ni kioo sawa kwa askari wenzake. God bless that guy. Mwambie anipe namba yake. Ni Kenneth Wesley Mugambi akiwa Meru University, ni mwanafunzi wa chuo hicho. Shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo Inspector. Tunataka kusikia kutoka kwako, tueleze safari hii ilianza lini na ni nini haswa ambacho unakifanya katika jamii?
Okay, mimi Zubeida nimelelewa slums. Maisha yangu yote imekuwa ni throughout slums. So naelewa maisha ya slums vizuri sana. Zile vitu vijana wanapitia pale, kama ni mambo ya uhalifu, kama ni mambo ya prostitution, na hata mtu kukosa hata chakula, naelewa inamaanisha nini. So hiyo ndio napata ndio kitu ilini-inspire at least ni make a difference within Korogocho and Kariobangi sana sana.
Safari yenyewe ilianza lini?
Oh, ilianza kitambo sana. Wakati nilikuwa deployed Kariobangi and also Korogocho, nilienda nikaangalia mazingira ya pale, especially zile vitu vijana wanapitia. Na ukiangalia hao vijana si vijana wakubwa sana, ile nasema teenage, unapata ni vijana wadogo sana, 16 years and below. So unapata wanakuwa involved kwa drugs, crime. So ilinivuta macho sana, nikasema ni njia gani naweza tumia kuleta vijana karibu. Pia ukiangalia kuna hii policy unapata Inspector Mkuu Joseph Boinnet anaeneza, inaitwa community policing. So nilisema acha nitumie community policing kuleta the community karibu na askari, ndio kusikuwe na that wide gap. Nilikuwa nataka nikuwe in between, ni narrow that gap kati ya askari na wananchi. Ndio ilinisukuma nikasema acha nilete vijana karibu, wanieleze what could source ya hii shida zote inaweza kuwa ni gani. Ndio unapata ime create a very big, big impact within Korogocho. Vijana pia wamebadilika because unapata imefanya pia kazi yangu imekuwa rahisi. Unapata kijana kuja kwako anakueleza, mkubwa, kuna 1 2 3, naomba unisaidie. Na hiyo naona kama at least imefanya vijana wamebadilika within Korogocho na Kariobangi.
Unajua vile ambavyo tulitangulia kusema awali, mtu akiona askari yeyote anadhania kwamba amekuja kukamatwa, hasa wale ambao labda wanajihusisha na mihadarati, ukahaba, uhalifu wa aina mbalimbali. Ni nini haswa ambacho ulikifanya ambacho kiliwafanya wao kukuamini wewe, waone kwamba hauko pale kuwakamata au kuwachunguza, bali uko pale kuwabadili? Ni nini ambacho ulikifanya wakapata imani nayo?
Unajua once kama uko na ile confidentiality kwa wananchi, ambayo isikuwe kwamba mwananchi amekupatia information, again unaenda una disclose unasema kwamba huyu ndiye alipatia habari. So I guess from that point walienda wakapata hiyo confidence, walipata kwamba huyu ukimpatia information is able maybe either ku hide our identity na angalie vile anaweza tusaidia. So I think hapo ndio pia walienda wakagain that trust kwangu. That confidentiality, mtu anaweza kuja kueleza jambo lingine, unapata kwamba pia ukiexpose kwa watu itakuwa ni hata ni jambo la aibu. So hapo ndio pia walienda wakapata hiyo confidence kwangu.
Na bado nitakuuliza swali kuambatana na kile ambacho umekisema, ndio kuweka ile siri ya mtu akikwambia kitu inakuwa kwamba inakuwa ni siri yenu nyinyi wawili. Lakini unapozungumza nao hao vijana, baadhi yao wale ambao tumewaona kwenye picha zako ni wachanga sana. Ni nini haswa ambacho kinawafanya wao kuingilia maisha kama haya ya ukahaba, uhalifu, mihadarati? Wanapozungumza nao wanakwambia nini kinachowatatiza?
Zubeida, unajua ukielewa maisha ya slums si maisha rahisi. Ni ile maisha watu wana struggle to make ends meet. So unapata vijana wanatumia mbinu zote. Because unaweza shtuka hata unapata hata vijana wadogo hao, kuna mwingine anahangaika anatafuta hata kulipa rent. So anapata hana any other option mbali kujiinvolve kwa mambo gani? Kwa uhalifu. So that's why niliamua let me bring them on board, at least wakuwe na ile free time, na pia nikuwe kama like a father figure to them ambaye anaweza kuambia the source ambayo inachangia maybe wao kuwa involved kwa mambo ya mihadarati, either uhalifu ama prostitution. Na to some extent unapata pia nimeenda nimeinvolve some volunteers ambayo nikimwelezea huyu msichana shida yake ama huyu kijana shida yake ni 1 2 3, He or she is able to help, kumsaidia. A case in point, kuna msichana pia ambayo nili involve some volunteers mpaka akakuwa admitted kwa shule upande za Homa Bay County on a voluntary basis. Sasa unaona hapo kuna vile tulienda tukasaidia to some extent.
Na unapoketi nao, kwa sababu nimeona picha za mikutano mbalimbali ambayo unaandaa, mikutano hiyo ni wewe binafsi unazungumza nao? Je, ni watu unatafuta waje wazungumze nao? Na wanapokuwa pale, wanapojumuika wote kwa pamoja, wanajiachilia ile, wanakuwa na uhuru wa kuzungumza kwa uwazi, kujieleza, na inawasaidia vipi?
Kitu huwa nafanyanga ni hao vijana wapate platform ya kujiexpress. So what I normally do, unapata in most cases like mwaka iliyopita tarehe 28 Disemba, nilitengeneza kikao forum ambayo niliengage hao vijana, ilikuwa nimeita mentoring program, ilikuwa na voluntary basis ambayo niliinvite wale watu, niseme wale watu wamefaulu kimaisha na pia wamepitia maisha ya slums. Ndio pia wawe na ile imani kwamba despite kwamba umelelewa slums bado unaweza faulu kimaisha. So ndio nilijaribu kuengage, unapata at that point wako very free, wana open up, wanakuambia the reasons mbona wana engage kwa crime, mbona wana engage kwa prostitution, ama mambo ya drug abuse. Unapata inafanya kazi yangu inakuwa rahisi sana. Kijana anaweza kuja kwa kudisclose kwambie mkubwa, kuna nimeona mtu fulani ako na madawa za kulevya mahali fulani. Mkubwa, nimeona mtu fulani nimemuona na bastola. Mkubwa, nimeona mtu fulani kitu mzuri haifanyiki mahali fulani. Unapata inafanya kazi yangu inakuwa rahisi sana kama askari.
Na kufikia sasa kuna mabadiliko, kuna matunda yoyote ambayo unayaona katika mitaa hiyo ya mabanda?
Kabisa kuna nasema kuna change. Unajua change ni kitu kingine inakuja pole pole. Haiwezi happen mara moja. But to some extent naweza sema is almost 40%. Kuna wale vijana unapata kama walikuwa na involve na hizo vitu mbaya mbaya, wanakuja na kuambia mkubwa, nisaidie na kazi. Na unaona pata nimeenda nimeengage pia, niseme within hapo Kariobangi kuna mahali inaitwa Light Industries. Nimeenda nimeongea nao employers within those industries, nikwambia nitakuwa na reform vijana na waleta mna absorb hapo. Kuna vijana around watatu nilienda nikapeleka kwa factory ingine ambayo inatengeneza mpira. Unapata hiyo pia imeenda ina reduce the crime level within Korogocho na hata Kariobangi.
Na unapima vipi muda wako wa kazi, kwa sababu askari ni mtu ambaye tunajua kwamba yuko standby kila wakati. Je, unapima vipi muda ambao unakuwa kazini na muda ambao unatangamana na hawa vijana, inakuwa vipi?
Unajua Zubeda, hii kazi yote ni voluntary, silipwi. So huwa ile nafasi nimepata kidogo, huwa nataka ni spend time na watoto, at least ni wa mentor. So that's hivyo ndivyo vile huwa najaribu kubalance kazi yangu na hii program ya vijana.
Na kuambatana na hilo, kuna changamoto zipi ambazo unazipitia? Nimekuuliza hili swali awali, lakini je, kuna wale ambao labda wanakuona wanakushuku, inakuwa vigumu kwa wao kukuamini, na ni changamoto zipi zaidi ambazo unakumbana nazo katika harakati zako za kutaka kubadili maisha ya hawa vijana katika jamii?
Vile umesema, unajua kuna ile mentality watu wako nayo kuhusu askari. So unapata kwenda kuengage vijana wengine inakuwa ni ngumu sana. Akiona askari anasema huyu either anataka kutushika ama tuwafanye 1 2 3 kwetu. So hiyo pia imekuwa very big challenge kuwaleta karibu na kuongea nao. Another issue unapata pia kuna wazazi wengine pia wanachangia, hawataki hao vijana wabadilike. Wakiona umewachukua umeweka chini, wanaona pia wanashangaa ni nini hao vijana wanafanya na askari. So pia imekuwa ni challenge. Ingine pia unapata vijana wamejitokeza wengi sana, wamekuja kwangu, na unaelewa tuko na very limited resources. So unapata zingine inakuwa ni ngumu hata kuwasaidia. Wengi sana wamekuja wamesema, mkubwa, mimi niliacha shule class 6, mimi niliacha shule class 5 na naomba niendelee na shule, niachane mambo ya uhalifu ama mihadarati. So hii imekuwa very big challenge pande yangu. Nashindwa nitawapeleka wapi.
Na basi ungependa kuona nini kikifanyika ili maisha haya yabadilike, ili wewe ndoto hii yako ya kubadili jamii iweze kutimia? Kwa sababu nimeona pia unawaandalia michuano mbalimbali. Je, nini haswa ambacho lengo lako ni nini? Dira yako ni nini? Nini ambacho ungependa kuona kikitimia baadaye?
Vile nimekuelezea hapo awali, nimelelewa kwa slums.
Naam.
So ningependa kuona watoto wa slums Almost 90% wao wana attend shule. Because hiyo pia ni shida sana, hawaendi shule. Na pia kwa maisha yangu huwa napenda mahali nimeenda at least na make a difference. So hiyo ndio na hope maybe in future kutakuwa na mabadiliko within Korogocho.
Wewe una familia?
Niko na familia.
Wanasemaje wanapokuona ukifanya kazi hii? Kwa sababu unapotangamana na watu ambao labda jamii inawaona kama ni wahalifu, watu wabaya, kuna wasiwasi ambao unaingia pale. Wanasemaje familia yako wanapokuona ukitangamana na hawa watu?
Sijasema kwa wamekuwa niseme a source of encouragement pande yangu. Because most of the time unapata na spend ile vile nimekuelezea hapo awali kubalance kazi na hii voluntary work, unapata most of the time narudi kwa nyumba very late, na in that case unajua kama una mke ule si understanding ama familia wale wakuelewi kazi yako, inaweza kuwa shida sana.
Naam.
But they have been very supportive na pia wanani encourage mara kadhaa.
Naam. Mwingine anasema huyo ni kiongozi pamoja na kuwa afisa. Mmoja anasema pongezi sana kwa Inspector Dave kwa kazi njema anayoifanya, ni mfano mzuri sana kwa polisi wenzake, sio wengi hufanya hivyo. Huyu ni Patrick Alicho akiwa Butere. Mwingine anasema msalimie huyo inspector na umwambie heko na aendelee hivyo hivyo. Ni Wilson kutoka Kiboko. Mwingine anasema jina langu ni Linet na niko Juja, salimia sana huyo askari. Mwingine anasema angependa hata nambari yako ya simu ili aweze kutangamana nawe. Mwingine anasema ni Hillary shujaa, ametupendekezea shujaa wake, tutakuwa tukipatana nao baadaye. Naitwa Ayala. Askari Meja Ongiri ni shujaa sana na akuwe na roho safe ya kusaidia vijana na pia ni coach wa mpira. Unaona watu wengi wanakufahamu na wanakujua. Na leo basi vile ambavyo mnapigia wakubwa wenu salute, sisi hapa katika Dira ya Wiki tunakupa salute. Wewe ni shujaa wetu, tunakutambua. Endelea na moyo huo huo wa kuyabadili maisha ya wengine katika jamii. Pongezi sana, tunakuvulia kofia.
Asante.
Wewe ni shujaa wetu wa wiki hii.
Asante.
Shukran sana kwa Kanyoro Gitonga kwa kutupendekezea shujaa huyu, tumeweza kukutana naye. Na wale ambao umetutumia kauli kuhusu wale ambao mngependa tuwatambue kwenye sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki, tutakuwa tukiwasiliana nao kwa njia ya simu. Sasa hivi kabla ya kufunga kipindi, tupate sehemu yetu ya fahamu ishara. Nataka pia inspector afuatilie apate kujifunza mawili matatu. Nimekuwa wako Zubeida Koome. Baada ya kipindi hiki utakuwa ukipokea Youth.